Tukianza na miradi yetu kwa upande wa Uviko, kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kujenga madarasa yetu ya Uviko takriban 146. Tunashukuru sana, tumemaliza madarasa yetu na wanafunzi tunavyozungumza sasa wako katika madarasa yao wakiyatumia. Katika mapato yetu ya ndani tumejitahidi pia kujenga madarasa takriban 100 plus. Kwa mfano upande wa sekondari tuna madarasa 54 katika kipindi cha mwaka mmoja Mheshimiwa Rais kuanzia Julai mpaka Februari. Lakini pia katika sekondari tuna madarasa yapatayo 64. Hii yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais na tunamshukuru sana kwa kutusupport katika kuendeleza hii miradi yetu hiyo.
Ni mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa Manispaa ya Kinondoni, idara ya elimu sekondari. Tunasema ni mwanamama ambaye ameweka historia katika taifa letu na katika Manispaa ya Kinondoni kwa sababu zifuatazo. Katika mradi wa ujenzi wa madarasa yanayofahamika kwa jina la Mama Samia Suluhu Hassan ya mama, madarasa ya mama, Kinondoni tumeweza kupokea madarasa 146 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 920. Madarasa haya yamejengwa katika shule 24, kwa hiyo tuna vyumba 146, na kwa uwezo wa ndani kwa mwaka huu wa Mama Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi pia ameweza kujenga madarasa ya fedha za ndani 54 yenye thamani ya bilioni 1.5. Huu mradi wa madarasa ya mama umekuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa letu na kwa manispaa ya Kinondoni. Umeondoa msongamano madarasani, umewapa walimu nafasi ya kufundisha vizuri, lakini walengwa wanafunzi hii wanaiona kama ndio elimu bora kabisa, kwa sababu inampa nafasi ya kukaa vizuri kwenye madarasa yale ili kuendelea kujipatia elimu.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa mazuri. Tunasoma vizuri, tunasoma kwa bidii na tunamwahidi tutasoma kwa bidii tutimize ndoto zetu. Mungu ambariki Mama Samia, tunamshukuru sana.